Ya dakika hizi chache, omba kwa damu ya Yesu, omba, ita nguvu za Roho Mtakatifu kwenye ufahamu wako. Riko shata mandere bosaya, riko shanda la bosika mandere bosada, rika shata mandere bosika, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Rika shata mandere bosata, kora bashata mandere bosia, rika yandere bosaya, kora bashanda la bokoria, ora bashata mandere bosaka, kora bashanda la basia, ora bashandere bosaya, ora bashanda la bakoria saka, ora bashandere bosika, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ikarabashandere bokoria, iyarabasanda la bakoria da, ora bashanda la bakoria saka, ora bashanda la baka, ora bashanda la bakoria, ora bashandere bosata, ora bashanda la basaya. Tunaziamuru fikra zote zipate kumtii Kristo, tunaziamuru fikra zote zipate kumtii Kristo. Rikarabababababababa, ora babababababa. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Amen. Hallelujah. God is good all the times.
Haleluya, hosana, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tabasamu kidogo. Hebu kabla hujatabasamu angalia huku na huku. Leo watu wamependeza, haijawahi kutokea. Haleluya. Mwangalie jirani yako alivyopendeza. Yes. Yes. Cheza kidogo. Piga kigelegele. Yes. Vigelegele jamani.
Hallelujah. Hallelujah. God is good all the times. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Shammah.
Tukae kwa amani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Namuona mshindi mmoja akienda kurudishiwa vitu vyake kwa nguvu sana. Nasema ninaona restoration ya hali ya juu, ndio maana na furaha.
Naiona restoration ya hali ya juu, ndio maana nina furaha. God is good.
All the times. Bwana Yesu asifiwe. Kiti kitupu mbele yako kikalie kwa furaha. Hebu kikalie afu kuna tabasamu. Kasoro kiti changu kile chekundu hivyo viwili. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Hebu hamia kiti cha mbele. Kama kuna kiti kitupu karibu mbele. Natamani tuongee hapa mbele kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Praise, karibuni viti vya mbele. Kipindi kile cha corona ambapo walikuwa hawaruhusu kuhubiri kilikuwa kipindi kigumu sana kwangu. Kilikuwa ni kipindi ambacho naweza nikakaa na mswaki nikaushika hivi, alafu nikaanza kupiga injili bustani. Haleluya. Ninaachilia neema ya Mungu, ninahubiri pale na naziona nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Leo yupo mtakatifu mbele yangu, natamani akasikilize kwa makini sana, maana kuna kitu kinaenda kubadilika. Unapojua kitu kipya, kuna dimension ya kiroho unahamishwa. Na labda nikwambie tu, naanza prayer line mwezi wa 10, tulichokisema Mungu kweli amekisema. Tunaomba ukalete wagonjwa na wenye shida kubwa, Mungu atawaponya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuleta watu ambao wameumwa, anza kuchukua jukumu ndani ya moyo wako la kuleta wagonjwa mahali hapa. Tutakuwa tunawaombea kila Jumapili baada ya ibada tunaombea na Mungu atawaponya. Bwana Yesu asifiwe. Karama za uponyaji zilizo kwenye madhabahu hii lazima zitumike. Bwana Yesu asifiwe. Naomba utulivu, wahudumu wote ingieni ndani na mkae. Bwana Yesu apewe sifa.
Fahamu uwezo wa damu ya Yesu Kristo. Leo tupo kipengele cha ondoleo la dhambi, ondoleo la nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Fahamu uwezo ulio ndani ya damu ya Yesu. Leo tupo kwenye ondoleo la dhambi, ondoleo la nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa nini tujifunze haya? Ni kwa sababu kuna dimension Mungu anakupeleka, kuna kiwango na kuna encounter Mungu anazitaka uzifikie. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu anataka ufike huko, ni lazima akujulishe kitu ambacho kitakusustain kule unapoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya ufufuo ya Roho Mtakatifu haina uwezo bila damu ya Yesu. Amina. Ndio maana lazima damu ya Yesu itamke kitu kwanza, lazima damu ya Yesu ilete nguvu kwanza, ndio Roho Mtakatifu afufue kilichokufa. Tunaweza tukamwomba Roho afufue, lakini kama damu ya Yesu haipo, basi msalaba ni bure. Hakuna agano jipya nje ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiondoa damu ya Yesu kwenye agano jipya, agano jipya sio agano jipya tena. Amina. Unayo amani? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu. Naomba vyombo. Tukiziungama dhambi zetu.
Inasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kututakasa na udhalimu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili hati za dhambi mbinguni zifutwe, ili hati za kukushtaki zifutwe katika mbingu, Mungu alihitaji damu ya mwanaye Yesu kutoka huku duniani aelekee mbinguni, na hiyo damu kwenye mikono akaimimine pale, ili mashtaka yawe kufungwa na nguvu ya giza, ya wewe kushikwa na kitu chochote kibaya ama kushtakiwa na kumbukumbu iwepo, zifutike. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kumsamehe mtu alafu akafanya kosa jipya ukamwambia mimi sina kujua wewe. Haya ndio uliyofanya kipindi kile, lakini mdomoni hapa ulikiri umesamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Msamaha unaoachiliwa na mwanadamu pasipo msaada wa damu ya Yesu, huo sio msamaha. Mdomoni utasema umesamehe, lakini moyoni utaendelea kukumbuka. Ndio maana ni vizuri sana kila unaposamehe na damu ya Yesu ihusike kufuta kumbukumbu ya kile ambacho umekisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima damu ya Yesu ikae katikati yako na huo msamaha. Ni lazima damu ifute hicho kitu kweli kwenye kumbukumbu zako. Unapoachilia damu ya Yesu kwenye kumbukumbu ya kile ulichofanyiwa, ndio kinaondoka kweli kweli. Lakini unaposema sawa, nimekusamehe, kuna misamaha tunaiachia kwa sababu tumekosa cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunawasamehe watu kwa sababu there's no way, nashindwa kukupiga, nashindwa kukuua, ni kosa kisheria. Kwa hiyo unasema sawa, nenda, Mungu atajibu mimi nimekusamehe. Huo sio msamaha, na ndivyo lilivyokuwa Agano la Kale. Agano la Kale msamaha ulikuwa ni mwaka hadi mwaka. Damu ya ng'ombe ilikuwa inamwagwa katika madhabahu ambayo Musa alitengeneza. Ile madhabahu ilikuwa inafunika dhambi, inasitiri dhambi. Kwa hiyo ile damu ikiisha validity, uhalali wake kwa mwaka, mwaka ujao tena inabidi imwagwe damu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Akaja Yesu mara moja, akamwaga damu yake mara moja, dhambi ikasahauliwa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Unahitaji damu ya Yesu katika maombi yako ili nguvu za giza zisikusumbue tena. Na mimi pia nilikuwa mwanga wa kipindi cha nyuma kutoa pepo kuzinywesha damu ya Yesu. Acha kunywesha pepo damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawanywesha damu ya Yesu tukijua kwamba damu ya Yesu ni takatifu. Pale tunapowanywesha pepo ndio tunawaua. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu haiondoi pepo kwa namna hiyo, inafuta uhalali. Akitaka kurudi tena anashindwa kwa sababu ya ile damu imeondoa uhalali. Kila akiangalia kumbukizi ya yeye kukaa haionekani tena. Tunapokiosha kidole kilichovuliwa pete ya jiji maaba kwa damu ya Yesu, akirudi haoni tena hati za yeye zinazomruhusu kurudisha agano la ile ndoa.
Kwa hiyo jina la Yesu linakuja kama radi, kama moto, kama silaha kuhakikisha anapigwa anaondoka. Kwa hiyo jina la Yesu ndio silaha, lakini damu ni kiondoa uhalali na kileta uhalali mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna mateso katika familia, kama kuna vifungo katika familia, kuna kuhani Mungu alimuona ni bora, lakini akaona kwamba Yesu ni kuhani bora zaidi, akasema no, Musa nilikupenda na ulikuwa kweli kuhani bora, na ndio maana kwa mkono wako nikaleta sheria, lakini kwa mkono wa Yesu nitaleta neema. Sasa acha ashuke Yesu ambaye ni sura yangu, atakapokufa yeye sitakumbuka dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, kila mmoja hapa kwenye familia zetu kuna makuhani walishapitaga. Yamkini wengine walikuwa wa Mungu, yamkini wengine walikuwa wa shetani. Wakatoa sadaka kwenye madhabahu, wakasemesha makaburi, wakatamka vitu na vikaruhusu roho fulani kuingia. Sasa Mungu amepima na ameona kuna kuhani mwingine namtaka, na amekufikiria wewe. Ndio maana siku ya leo akasema nifundishe hili somo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikupe ushuhuda. Jana siku nzima nimeshinda naomba, namwambia Mungu anipe somo. Sikupata somo. Nikamwambia Mungu, kwa kuwa wewe ndio unayejua, wewe ndio utakaenda kufundisha. Siwezi kusimama mbele ya watu wako bila somo. Nikasikia ndani, simama, mimi ndio nitafundisha. Mpaka saa 10 usiku leo hii, hili somo nimepata saa 10. Na maandiko yote anayonipa Mungu yanarelate na damu ya Yesu. Nasema hakika this is God. Bwana Yesu asifiwe. Sio kawaida, siwezi nikafika siku ya Jumapili sijui ninaenda kufundisha nini, lakini nashangaa Mungu anaacha mpaka inafika saa 10 usiku, I don't have anything to say, ananiambia teach them the blood of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua kuhusu damu ya Yesu, kuna sehemu umeama, na unapoitumia hiyo damu kuna sehemu imefutwa katika kumbukumbu za kukutesa, haitakumbukwa tena mbele za Mungu. Usikubali kuishi agano jipya na mateso ya agano la kale. Usikubali kuishi kana kwamba umesamehewa kwa damu ya fahali. Damu ya ng'ombe inaposamehe inasitiri tu, ndio maana kosa linakumbukwa, na ndivyo Biblia inasema. Lakini damu ya Yesu ikiingia, usikubali kifungo cha jana kikakutesa na leo. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 32 mstari wa kwanza. Kama kumbukumbu za mbinguni zinafutwa na damu ya Yesu, na kumbukumbu za ufahamu wako zifutwe pia kwa damu ya Yesu. Kumbukumbu za teso lako zifutwe leo kwa damu ya Yesu. Anza kuiambia damu ya Yesu, maana inasikia na inaweza kutembea ikatenda. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikafanya, na ndio maana natamani hiyo damu ikafanye na kwenye familia yako na kwenye kumbukumbu zako. Wewe ndio kuhani utakayeshika hiyo damu ukaipeleka mbele za madhabahu ya Yesu, alafu utaimimina kwenye familia. Utasema kwenye familia yetu kuna shida 1, 2, 3, lakini kwa kuwa nimejua nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu, ninaachilia hii damu ikaondoe uhalali wa sisi kutokuoa, ikaondoe uhalali wa sisi kutokuolewa, ikaondoe uhalali wa familia yangu kufungwa, ikaondoe uhalali kama kuna watu wanateseka na nguvu za giza kwenye familia, kama mimi mwenyewe nateseka na nguvu za giza, ninaondoa huo uhalali ili huyo pepo leo tunapogusa kidogo ametoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa madhabahuni unapopaona pana damu ya Yesu nyingi sana. Nasema kwenye kiti ulichokalia kuna damu ya Yesu ya kutosha. Ndio maana leo uhalali unaenda kuondoka na unaingia uhalali wa wewe kupata furaha siku hizi zinazoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kuwapeni tumaini siku zenu za mwisho. Naomba unisomee Zaburi ya 32:1.
Nayo inasema, heri aliyesamehewa dhambi na kuondolewa makosa yake.
Inasema heri aliyesamehewa dhambi na kuondolewa makosa, sio heri aliyesitiriwa. Lakini agano la kale dhambi ilikuwa inasitiriwa. Kwa maana nyingine ni Mungu alikuwa anasamehe lakini hasahau. Amina. Nasema agano la kale Mungu alikuwa anasamehe dhambi lakini haisahau. Ndio maana Mungu alikuwa anaweza kukaa katikati ya watu lakini alikuwa hakai ndani yao. Sijui nimeeleweka. Agano la kale anawaambia kawatakase kwa damu. Kwa hiyo wana wa Israeli wakifanya kosa, Musa anasimama mbele yao, anawaongelesha maneno ya kuchoma, alafu anachukuliwa ng'ombe anachinjwa, damu inarushwa kwa kila mtu anaipata. Arudi na watoto wake kabla hawajatawala kuwa makuhani, walipakazwa damu. Utakuja kuligusa hilo siku nyingine, damu ya ng'ombe kwenye masikio kuleta utayari. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye mikono yao kwa ajili ya kuhudumia madhabahu. Lakini Yesu anakuja, damu yake tunapakwa sisi sote kwenye masikio yetu ili tumsikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Waebrania sura ya 10.
Waibrania sura ya 10. Natamani unapojifunza haya ukawafundishe pia watu wengine. Amina. Hebu tafuta mwanafunzi wako mmoja ukamfundishe nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu. Kama kuna ndugu yako leo hajaja kanisani, ukiondoka hapo unamwambia bwana, tumia damu ya Yesu. Hatuwezi tukafilisika kwenye biashara wakati damu ya Yesu ipo. Hatuwezi tukaota mandoto yakatukosesha raha kwenye siku nzima wakati damu ya Yesu ipo. Hatuwezi tukafungwa na kitu chenye thamani ndogo akimfikii hata mwanadamu wakati damu iliyomwagika kwa ajili yetu ni kubwa kuliko hivyo vitu vilivyotumiwa kufungwa. Watu wanatoa sadaka ya kambuzi, wanatoa sadaka ya kang'ombe, wanakutamkia neno linafanya kweli kazi, wakati aliyekufa kwa ajili yako alikuwa nusu mtu nusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Damu yake ina thamani kubwa sana. Mungu anasema ni kwa sababu mwanangu ameshindwa kujua nguvu iliyokuwa ndani ya damu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka ukaijue nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu, maana hili somo litaendelea, tunalimaliza Jumapili ijayo. Utakuwa unaiapply hiyo damu kana kwamba unaiona, unaisemesha na inaenda. Ulimwengu wa roho wa Mungu unafanya kazi kwa maarifa. Pasipo maarifa sahihi utaiambia damu ya Yesu iende, haitaenda. Ni mpaka utumie maandiko umwambie kwamba wewe ndio kuhani wa pekee na uliimwaga mara moja. Nakataa kuumwa kila siku, nakataa kufuatiliwa na vitu vile vile kila mara. Ninaomba damu yako kwa kuwa ilitokea mara moja na ikafanya kazi milele. Ninaomba umilele wa maisha yangu, validity ya maisha yangu iwe ndani ya hiyo damu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kiwango ulichokiamua nikifike, nitakifika na hautaniacha nafsi ipumzike mpaka nifike ulipoamua nifike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiwango kikubwa sana ndani ya damu ya Yesu. Mara nyingi Mungu akiniotesha taifa la Tanzania, silionagi kama hivi lilivyo. Naona sehemu very great, lakini Mungu ananiambia this is Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika ulimwengu wa roho Mungu anaivision Tanzania tofauti na ilivyo. Katika ulimwengu wa roho Mungu anakuvision wewe tofauti na ulivyo. Ndio maana Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa umeshaanza kugain weight ukajiota kwenye ndoto una flat tummy na unakimbia kweli, uko tofauti kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeshaonyeshwa maono mara nyingi sana na Mungu ananiambia hichi ndicho kiwango ninachokitarajia. Hivi ndivyo ninavyotaka sehemu iwe. Hivi ndivyo nataka watakatifu wangu waombe. Kuna kiwango kipo ndani ya damu ya Yesu. Usikubali kupumzika mpaka ukukifikia. Waibrania 10:1 mpaka 4.
Waebrania sura 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4 inasema, basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama
Anasema hizi ni dhabihu zinazotolewa mwaka hadi mwaka, lakini haziwezi kuwakamilisha wanaokaribia. Maana yake nini? Wale waabudu wa Agano la Kale hawakuweza kumwabudu Mungu kiuhalisi kama wewe. Wao walitegemea hekalu ili wafanye ibada. Wao walitegemea kwenda sehemu fulani ili uwepo wa Mungu utokee kule. Lakini leo wewe ndio atmosphere. Bwana Yesu asifiwe. Nasema leo hatutafuti atmosphere ambayo Mungu yupo. Sisi wenyewe ndio atmosphere, maana Mungu yuko ndani. Amina. Kama unaamini Roho Mtakatifu yuko ndani, hauhitaji kila muda kunyosha mikono ili uwepo utokee. Hautanyosha mikono, utanyosha moyo wako. Utasema Mungu, I lift my heart. Sasa hizi ninainua moyo wangu, ama ninamimina moyo wangu, ama ninalisogea hekalu, hekalu lililopo mbinguni, ninakuja mbele ya kiti cha enzi. Watu wa Mungu, unaweza ukauvuta uwepo ukiwa ndani, na kukwambia hichi kitu kila siku. Ukiwa chumbani kwako ukamwambia uwepo wa Mungu, ninahitaji ukawepo hapa zaidi hata ninapokusikiaga yadah. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukaabudu ndani, pepo akalipuka akatoka mwenyewe. Unaweza tu kukaa chumbani kwako mwenyewe ukainua mikono yako, sio kwa kuinua hivi kwa kujichosha, ukainua moyo wako ukamwambia Yesu, ninasikia kitu hakipo sawa na mimi, ninataka nijifanyie self deliverance. Sasa nitaimba ama nitaomba mpaka nisikie hichi kitu kimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vifungo ambavyo ni lazima upate kuhani aliyekuzidi nguvu. Kuna vifungo ambavyo unahitaji dimension ya kuzidi jana. Sijui inaeleweka. Kuna vifungo ni lazima umtafute mtu mwenye nguvu. Ndio maana kuna wengine wanazidishiwa nguvu. Wakiomba masaa matatu yale unayoomba, yeye anapata zaidi. Sio kwa sababu yupo so close to God, ni kwa sababu amekuwa set apart ili afungue wengine. Lakini kuna vifungo kama vya kwenye mawazo. Kushinda vita za kwenye mawazo hakumhitaji kuhani akuwekee mikono kila muda. Kushinda Majini mahaba. Bwana Yesu asifiwe. Maagano makali ya damu, maagano ya mizimu, kweli utaenda kwa kuhani, lakini kuna frustration unazipitia, kuna depression za kwako personally. Unaweza ukakaa ndani ukamwambia Mungu, ninaialika damu yako katikati yangu mimi na hii depression, mimi sitakufa na depression. Bwana Yesu asifiwe. Unaamrisha ile depression kwamba wewe msongo wa mawazo, mimi sitakufa kwa sababu yako. Moja ya kazi kubwa sana depression ni kumtenga mtu na kumuua akiwa peke yake. Adui amshambuliaji mtu akiwa kundini, anamtoa kwanza kwa wenzake, anamweka peke yake, na analiona kundi kama linampotezea muda. Ndio maana mnaweza mkawa mna kikundi cha maombi, mko pamoja, mnaombaga kila siku, mnapigiana, mnakutana, lakini ghafla kwanza shetani analeta shida katikati yenu, alafu anasema kwa kuwa mimi nishamjua Mungu nitaomba mwenyewe nyumbani. Alafu kule ndio unaenda kushambuliwa. Waulize wengi wanaosema nitakuwa naombea nyumbani, kama ndio hivi nitaombea nyumbani. Wangapi wanaombaga nyumbani kweli? Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Mstari wa pili.
Mstari wa pili inasema, kama ndivyo, je, dhabihu asingekoma kutolewa? Kwa maana waabudio wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Usijihesabie dhambi ambazo Mungu alishazifuta kwa damu yake. Amina. Usikumbuke kumbukizi ambazo mbinguni zimefutwa. Nikwambie kuna hati za kukushtaki hapa duniani. Watu wanakumbuka mambo yako, wanasema tunamjua alivyokuwa mlevi. Na kuna hati za kukushtaki ziko kuzimu. Shetani ameshikilia hati kutokana na ulioyafanya, na yeye hataki kuziachia. Alafu kuna hati za kukushtaki mbinguni, lakini unapomkiri tu Kristo, hizo hati zote duniani, mbinguni na kuzimu zinafutwa na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ile kumbukumbu ya watu kusema kwamba tunalijua litaongoka mwezi tu, huyu mwezi mimi nampa, ataendelea mwezi alafu atarudi tena nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu, haujawahi kupewa muda. Watu wanasema saizi kabadilika, ngoja tunamjua. Zikianza sherehe fulani fulani, ikifika kipindi fulani fulani, akimisi mahusiano, tunamjua weakness yake ni mahusiano, na akishafika kwenye hiyo hatua litaanguka tena. Hizo ni hati za kukushtaki kwenye midomo ya watu. Hizo pia Yesu anazishughulikia kwa damu yake. Lakini kuzimu inatembea na validity. Ukiona mtu anarudiwa na nguvu za giza mara kwa mara, ni kwa sababu kuna aina fulani ya nguvu zimepata uhalali kutokana na hati kuzimu. Sasa leo tunaituma damu ya Yesu mpaka kuzimu ikafute hizo hati. Shetani akikumbuka huyu mtu alifanya nini, hakuna kitu kilichoandikwa, hakuna validity. Wale waovu walioandika jina lako sehemu yoyote, wanasikia kuna damu ya Yesu kule, imefuta zile karatasi, zikiangaliwa wanakuta hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, waovu wanatuchukulia serious kuliko sisi tunavyowachukulia. Nilikuwa naomba Mungu ananiambia ombea matangazo ya yadah, ombea account za YouTube, za Facebook. Nauliza kwa sababu gani? Ananiambia waovu wanatuma nguvu za giza mpaka huko zisiangaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Omba, nasema kwa nini mtu aloge YouTube? Kwa nini mtu aloge wapi? Mungu ananiambia ombea kila kitu. Ombea bidhaa zako, ombea biashara zako. Kama una maduka kichwani, anza kuyafunika kwa damu ya Yesu kabla hayajatoka huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri vitu mpaka vikazaliwa vikaonekana physically. Anza kuvikomboa vitu vyako kwa damu ya Yesu toka vikiwa mawazo. Watoto wako anza kuwafunika kwa damu ya Yesu. Wengine ambao bado hamjazaa, tuma damu ya Yesu ikaondoe walali huko mapema kabisa. Kuna siku nilikuwa naomba na mtu muda mrefu sana, wakati tunaanza huduma, akaniambia niombee, maana sijawahi kuzaa, sina mtoto, sina mchumba, lakini kuna kitu kimeshaniambia nitakujaga kuwa mgumba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinanihubiri ndani kwamba nitakuwa mgumba. Nikamwambia umewahi kuona dalili gani? Ananiambia nina struggle sana na siku zangu. Nikamwambia kwanza anza kuondoa hicho kitu kichwani. Shetani akipata nafasi kichwani, amepata nafasi kwenye maisha yako.
Kifungo kikipata validity kwenye ufahamu kwamba kipo, hicho kifungo kinaanza kumanifest katika uhalisia. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia hatuna haja ya kuomba, ninaliruhusu damu ya Yesu ikaingie sasa hizi ikasafishe tumbo lako na ukaondoa hayo mawazo ndani yako, utaolewa na utazaa watoto kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Vifungo vingi ambavyo vinawafunga watakatifu ni kwa sababu wengi hawajaelewa nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina uwezo wa kwenda mpaka kuzimu ikaondoa hati za kukushtaki na kuendelea kukurudishia mawazo, kukurudishia mateso. Madeni na roho zote za kushindwa zinaweza kufutwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna watu wanatafuta hela kwa bidii kulipa madeni ya kimwili wakati wameshawekewa roho ya madeni kwenye ulimwengu wa roho. Anza kufuta madeni yako katika ulimwengu wa roho. Kimwili utakuwa unalipa, ukopi tena. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi kutokea deni fulani na kukera mpaka inabidi ukope huku ulipe huku. Kiwango kile kile. Unadaiwa 600,000 na anayekudai anakubadilishia namba kila siku. Kwa hiyo ili kumwepuka inabidi ukope 600,000 nyingine ulipe huku. Bado roho ya madeni ina function. Bwana Yesu apewe sifa. Bado roho ya madeni iko vile vile. Lakini kama leo utatumia damu ya Yesu mara moja, kama Yesu alivyoiachilia mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tutayafuta hayo madeni kwanza rohoni, alafu mwilini tutayalipa kwa jina la Yesu, na hatutakopa tena, tutakopesha kwa jina la Yesu. Nasema tukakopeshe kwa jina la Yesu. Waebrania 10 mstari wa 3.
Waebrania 10:3 inasema, lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Lakini katika dhabihu hizo lipo kumbukumbu la dhambi kila mwaka, damu ambayo inatumiwa kiagano la kale mpaka leo. Ukiona unaagizwa sadaka ya mbuzi, Bwana Yesu asifiwe, sadaka ya kuku, unajua katikati yetu hao watu wakosi, Bwana Yesu asifiwe, ambao jambo likishindikana sana inabidi ukalipushi kwa mganga. Nikupe pole mtu wa Mungu, damu ya Yesu ina nguvu kuliko hizo damu zingine zote. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Mungu anataka tukaitumie hata kama hatuioni, tukaiamini. Ndio maana mara nyingi Mungu haonyeshi vitu vyake, maana anataka tukafunction kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Spiritual growth inatokana na damu ya Yesu, na spiritual dormantism inatokana na kuto kutumia damu ya Yesu. Dormantism ni nini? Ni wewe kubaki vile vile katika ulimwengu wa roho, siku zinakwenda na kwenda. Lakini kama kila unapoomba utakuwa unamwambia Mungu, nifungulie mlango wa kukujua tena, wa kukuomba tena, wa kukuelewa kwa tofauti na jana, kila siku utakuwa na shauku ya kufikia kiwango kilicho ndani ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kila ninapoiombea huduma namwambia Mungu, kama nimekosea jana, naomba unifungulie mlango wa kufanya bora tena kesho. Kama nimefundisha chini ya kiwango jana, naomba unifungulie mlango tena ulio ndani ya damu ya Yesu, maana najiona ndani ya damu ya Yesu nikifundisha namna ya tofauti sana. Najiona ndani ya damu ya Yesu nikiwa na kanisa la tofauti sana. Kwa hiyo kila siku ninaingia kule ndani ku approach zaidi kutaka damu ya Yesu ikawe ndio kiwango changu, sio kiwango cha jirani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumekwama na tumekuwa kopi ya kopi na kopi ya kopi ya kopi, kwa sababu tumekuwa tukitamani kumshinda fulani, kumbe naye ana kopi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha uamsho Mungu hataki kopi, anataka kila atakayeinuka akamfanane Kristo. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Waibrania 8:6 na 7.
Waebrania 8:6 na 7 inasema, lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi, kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamuliwa juu ya ahadi zilizo bora.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilikuwa naombea vijana wenzangu wengi tu, na Mungu akaniambia kuna watu hawaja accomplish mission niliyowawekea na nimeiweka juu ya watoto wao. Kwa hiyo nikawa naomba neema iliyokuwa juu ya wazazi ije kwa wale vijana. Anointing iliyokuwa inakuja juu yao ilikuwa ni nyingi sana, mpaka wengine hawezi kusimama, wanaanguka, wengine wanakimbia. Nikamuuliza Mungu nini maana yake? Ndiyo jibu hilo andiko. Anasema kama lile la kwanza lingekuwa bora, basi lisingekuja hili la pili. Ni kwa sababu agano la kale lilikuwa lina mapungufu. Sasa kuna mtu hapo amepata swali, anasema lilikuwaje na mapungufu wakati lilitoka kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo lilitoka kwa Mungu, lakini lilikuwa linafunika damu ili kungoja wakati wa Yesu kuja. Lilikuwa linangoja atakapokuja Yesu kufuta mara moja na kuondoa kabisa. Leo tunapoomba nguvu zote za giza zimtoke mtu, kama bado zipo zimesalia, kila inapotoka hiyo nguvu, damu ya Yesu iachiwe ifute kumbukumbu ya hiyo nguvu kuwepo. Yesu asifiwe. Kuna watu wanafunguliwa, lakini wakitoka tu pale, kwa nini zile nguvu zinarudi? Kwa sababu ya fear. Kuna gap ya fear, kuna gap ya doubt kwamba mimi bado kuna watu wanashindana na mimi. Nisikilize, sasa hizi wanashindana na damu ya Yesu. Sasa hizi wanashindana na ile nguvu iliyoingia ndani yako. Kama kuna kitu chochote kinafanya vita na wewe sasa hizi, kwa kuwa umejua kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu na kuna kuhani ametumwa mara moja, hiyo nguvu ya damu ya Yesu ikawe juu yako na ikaondoa hicho kitu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali kushindwa vita ya kiroho. Vita ya kiroho ni nyepesi ukiwa na knowledge. Amina. Usikubali kushindwa vita ya kiroho hata ukiwa nyumbani. Kaa kwenye kiti chako hata nusu saa, unasema sasa hizi ninapotea kwenye ulimwengu wa roho, ninaingia na ninatoka na kila kizuri kilicho ndani ya mikono ya Yesu. Kama kuna kitu chochote kizuri ambacho kinanihusu nisichokijua, ninaingia huko ndani na ninatoka nacho na nitakijua kwa sababu kimeshakuwa cha kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi unaingia katika kuomba, unamwambia Mungu, kuna silaha za kiroho ambazo hazijawahi kutumika, ninaomba zikawe za kwangu. Nakupa ushuhuda wangu binafsi. Sikuwahi kujua kama kuna kitu kinaitwaga prophetic prayer. Sijawahi kumsikia mtu yote anaomba. Nilipotoka kanisani kwetu kule ni mchungaji, sio nabii. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sijawahi kusikia mtu akiomba prophetic prayers. Prophetic prayers koje? Eti mwekee mtu mkono alafu anze kusikia shule uliyosoma na paona Loyola pale ambapo ulienda kutoa sadaka ili usiolewe. Kuna mtu akuja ananiambia, mtumishi, niombee kwa bidii sana, nataka ndoa. Nikaweka mkono, Roho Mtakatifu, ninasikia mdomo wangu unaongea kwamba ninavunja ile sadaka uliotoa wakati unasoma Loyola, uliposema hutaki tena kuolewa, mtu ananiambia umejuaje? Hiyo prophetic prayer ilianza pasipo kumsikia mtu. Kuna vitu vipo ndani yako hautamsikia mtu, vitachipuka tu vyenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina ya kupata pesa, sio wote watapata kivile vile. Kuna aina ya kufanya biashara ambayo unayo wewe ndani, hajawahi kufanya mtu yoyote. Hiyo biashara inangoja yenyewe, inatamani kufanywa na wewe. Na kuna watu wanamwomba Mungu, wanasema Mungu, ninatamani kuajiriwa. Anamwambia subiri, subiri, kuna dimension nimeiweka ndani ya mtu, ni mpaka atakapopotelea katika ulimwengu wa roho itaanza kuunveil na atajijua, atakuajiri. Wala usifikirie serikali, fikiria tu kuna mtu atakuja kufanya. Huyo mtu ni wewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipoanza kukiona hicho kitu, Mungu akaniambia unda magrupu haraka haraka. Tukatengeneza Locate Me unayoiona moja, zilikuwa tatu kama sio nne. Nikawa naomba na watu kila siku usiku. Binafsi inafika hatua mpaka nasikia raha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naambia piga, ikifika saa moja piga simu. Anapiga, tunaomba. Basi nasikia moja mbili tatu. Tukimaliza mtu anacheka, ananiambia mtumishi, umejuaje? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna silaha za kiroho hazijawahi kutumika, ukazitumie kwa damu ya Yesu. Ninaomba kila vita ambayo ninapigana katika ulimwengu wa roho, wewe ndio ukawe mshindi wangu. Kila neno unalotamkiwa lisilotoka kwako ambalo liko kwa ajili ya kunifisha. Kuna watu wamenipa muda, hamalizi miaka miwili, hamalizi miaka mitatu. Ninatamka damu ya Yesu ikashughulike na hicho kitu. Ile damu inaenda inashughulika kule. Bwana Yesu apewe sifa. Ile damu inaenda inatengua yale maneno, inatengua, alafu jina la Yesu linasafiri kama moto, linatandika, linatandika. Hilo jina lipo kwenye kinywa chako na hilo jina ndio silaha. Leo utaondoka na damu ya Yesu nyingi ndani yako na utaambukiza mpaka vitu vilivyo pembeni. Utaiambukiza nyumbani, utaambukiza mtoto. Unapowekea mkono, damu ya Yesu inaingia kwa mtoto. Kila roho zinazowafuatilia watoto wengine hazifuatilii watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu zinatembea, kuna rulers wana rule by night na wanabadilisha destiny za watu by night. Wewe utaibadilisha by morning in Jesus name. Nasema kuna hatima za watu utazibadilisha kwa kinywa chako. Anasema tutastawi kwa maneno ya kinywa chetu. Uzima na mauti vipo kwenye midomo yetu. Kabla ya mauti kuingia na uzima kuingia, kunahitaji tamko. Malizia hayo maandiko.
Mstari wa 16 hapo anasema, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika fikira zao nitaziandika. Ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa.
Yes.
Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sheria za Musa 316 ilibidi kila zote uzitii. Hakuna mwanadamu aliyekuwa anaweza kuzitii zote, hata Musa mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa kila siku inatolewa damu, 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 damu kila siku. Na Mungu akasema nitaachilia damu ya Yesu na hizi sheria zote zitakuwa ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu alipokuingia, wewe mwenyewe ni shahidi ambaye una Roho Mtakatifu. Kuna vitu ukuambiwa kuacha umeacha mwenyewe. Kuna limit umejiwekea tu mwenyewe kwamba siwezi kwenda sehemu fulani, kuna watu siwezi kualika kwangu muda fulani, kuna aina ya maneno siwezi kuongea, kuna ukali nilikuwa nao siwezi tena kuwa nao, kwa sababu ile damu imeingia ndani yangu na sheria za Mungu ambazo zilikuwa katika Torati zimekuwa automatic. Zilikuwa mali na hakuna aliyeziweza. Mungu akaziweka automatic ndani yako. Sasa hizi unazitii. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba mtu wa Mungu, unapokwenda kuomba, mwambie Mungu, ninaomba vitu vingine ukawe unanizuia automatic, vitakuwa vinatokea tu moja kwa moja. Kuna mashambulio utakuwa unanikinga nayo hata kama sijui, nitahisi tu kwamba kuna kitu kimetokea. Nisingeomba leo kuna ubaya ungetokea, lakini sio ni uone kwa ukubwa wake ule, ile nguvu yake Mungu utaineutralize huko huko kwa damu ya Yesu. Watakuwa wakitamka neno wanakutana na image yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile science wanaita science beyond material. Linawekwa dishi hapo, alafu unaitwa unaonekana. Wanachoma kisu kule ulipo unakufa. Nadhani mwenyewe inazidiwa hizo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Yule mtu hayuko covered. Yaani hayuko covered na nguvu ya giza, hayuko covered na nguvu ya Mungu, yupo katikati. Sasa ndio maana wengi ambao wanainuka katika upinzani wowote wa tofauti inabidi wahakikishe wako covered. Ndio maana kama ni kiongozi, kama ni mtu yoyote ambaye anainuka kwa ajili ya watu wengine, inabidi akajifortify, wanaita kufortify, si ndio? Kujiweka thabiti. Anaweza akaenda kutafuta nguvu za giza zenye nguvu zaidi, ama nguvu ya Mungu yenye nguvu zaidi. Sasa mimi humu naona kuna watu wanainuka ambao Mungu atawatumia kama icon. Ukiwa icon ujue kabisa kwamba kulogwa kupo, kuchukiwa kupo. Watu wanatamani sana upendo, lakini watu wengi wanatamani upendo kwa kiasi. Amina. Watu wengi ambao wanatamani ufanikiwe, wanatamani mafanikio yako, lakini kwa kiasi, sio kwa ule ukubwa Mungu anaotamani. Ule ukuu ukishaanza kumanifest, watu wengi wana set deadline kwamba muda fulani afike. Bwana Yesu asifiwe. Kikundi cha maombi nilichokiacha nilipotoka, kuna mtu alisema hakitafika mwezi wa tatu mwaka huu mwaka mwezi wa tatu. Akasema kwa kweli ndio kaondoka, hakuna mwezi wa tatu hakitafika. Bwana Yesu apewe sifa. Kimefika na kuzidi kwa jina la Yesu. Kimefika na kuzidi kwa jina la Yesu. A great leader akiondoka sehemu, ile sehemu ikifa sio great leader. Amina. Kama wewe ni great leader, ni mpaka ambapo utaongelewa in your absence, in good or bad, wewe kweli ni great leader. Kuna sehemu tutaacha footprints zetu, tukiondoka watu watatuongelea. Bwana Yesu apewe sifa. Watu watakuongelea kila mtaa utakapoondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nyumba utakayoondoka watu waseme alikuwa akiomba humu ndani panatulia, alikuwa akiomba tunatulia. Ninataka watu waseme hivyo. Mungu akasababishe damu ya Yesu ikaishi unapoondoka kwa jina la Yesu, ikaende unapoelekea kwa jina la Yesu. Anasema nitakuwa ukuta wa moto kuwazunguka pande zote. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana 20:17. Yohana 20:17 nikuelezea hapo.
Yohana 20:17 inasema, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ametoka kusulubiwa, amekutana na rafiki yake anaitwa Maria anayetoka Magdalena. Bwana Yesu asifiwe. Anayetoka, ukisikia Maria Magdalena, Magdalena sio mtu, Magdalena ni sehemu, sawa, ipo Israeli. Kwa hiyo Maria wa Magdalena akawa amekutana na Yesu. Yesu anamwambia usinishike. Sio kama walikuwa na ugomvi, ni kwa sababu alikuwa ametoka straight kutoka kufa na anaipeleka damu ya Yesu kwenye hekalu la mbinguni. Alafu anapoipeleka ile damu anamwambia nitangulie, nenda kwa ndugu zangu, alafu nikitoka huku kuipeleka hii damu nikiwa sijashikana na mtu nitakuja kwenu. Anaposhuka tu anashikana na Tomaso. Tomaso anasema mimi sitaamini kama we ni Yesu kama sitakushika. Anaambia nishike. Haimaanishi Yesu hakuwa na mahusiano mazuri na Maria wa Magdalena. Amina.
Inamaanisha alikuwa bado hajaenda kuisubmit ile damu mbinguni, na anaposhuka anawatokea watu mfululizo siku 40. Amina. Anawatokea watu, anawatokea watu, anawatokea, na baada ya siku 40 anapana kuondoka mbinguni moja kwa moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna hekalu mbinguni ambalo lina damu ya kukufutia hati ya mashtaka. Kuna hekalu mbinguni, kama utaiheshimu damu ya Yesu kwa kiwango ambayo inataka Mungu anataka uiheshimu, utakuwa kila unapoabudu hapa una ascend, unaelekea kwenye ile hekalu. Ndio maana kuna mtu katikati ya worship hayupo hapa kabisa, anaweza akagaragara, anaweza akafanya chochote kwa sababu yupo kule hekaluni. Lakini kuna mtu kipindi cha worship anasema bora kiishi haraka ili mtumishi asimame, maana kila nikinyosha mikono nakumbuka madeni, nakumbuka kodi inavyoisha. Ni kwa sababu hatuja approach ndani ya damu ya Yesu kiwango kinachotakiwa. Anza kuiambia damu ya Yesu iwe inagusa fikra zako kabla hujaabudu, utakuwa unahama katikati ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hili ni shamba la Mungu na bado tunaliandaa, wala sikati tamaa nikiona watu hawajafika dimension zile ambazo ninazikusudia. Lakini very soon itakuwa katikati ya worship, inabidi mpaka tuwaambie watu basi basi basi. Amina. Kwa sababu kiwango cha worship kitaongezeka, nguvu za kuabudu zitaongezeka. Kuna kipindi itafika nyimbo ya worship itakuwa ni moja tu, maana hiyo hiyo moja itatuingiza kwenye uwepo ambao wala hatujawahi kufikiria. Wingi likidondoka haujui. Ukiamka unalikuta umelikanyaga, unatoa miguu unafanya hivi, unaliweka kiunoni, unaendelea kuworship. That is true worship. Bwana Yesu asifiwe. That is true worship. Unalifanya hivi, unalirusha pembeni. Mungu anataka kafike dimensions hizo za worship. Tutaanza kuwa na mikesha ya worship. Amina. Tutaanza kuwa na mikesha ya kuimba. Tunaimba tu, tunaimba, tunaabudu, hakuna neno, ni kuabudu tu. Kipindi hicho tunakuwa tunaabudu, tunaimba nyimbo, wanakuwepo waimbaji hata ambao ni wa nje na hapa, tunaimba, tunaimba, watuingize katika depth of worship, katika vina vya kuabudu. Hivyo vina vya kuabudu ndio vina majibu, maana katika ulimwengu wa roho kuna majibu ya ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiondoka hapo unaondoka na nguvu kubwa, alafu kazi yako inakuwa ni maintenance. Bwana Yesu apewe sifa. Pokea vina vya kuabudu kwa jina la Yesu. Mungu akakuoshe kwa damu yake kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikaoshe maisha yako, ukabadilike katika kuabudu, ukabadilike katika kuomba. Usikubali kukaa dakika zile zile, miaka inaenda, kila siku tunasema kuwa katika kuomba, bado unaomba dakika zile zile. Pokea nguvu za worship, pokea nguvu ya damu ya Yesu. Hiyo nguvu ya damu ya Yesu ikakusemeshe. Kuna kipindi hautasemeshwa na Mungu, hautasemeshwa na malaika, damu ya Yesu itakusemesha. Wamekutamkia mabaya, mimi nilikufa msalabani kwa ajili ya mema. Mabaya waliokutamkia nimeyachukua, nimekuwekea mema. Bwana Yesu apewe sifa. Kila wakitamka baya linadunda kwenye msalaba, we unapewa jema. Kila wakirusha uchawi unadunda kwenye msalaba. Kuna vitu kama tutaviombea tunahitaji miaka 40 kuomba, haiwezekani, itabidi tu damu ingie kazini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi unafundishwa kujua namna ya kunyang'anyana. Kuna kipindi ukinyang'anya mara ya mwisho kikirudi akichukuliwi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu leo kinaweza kikarudi kesho wakanyang'anya. Kwa sababu gani? Mungu anakufundisha vita, anakufundisha vita. Daudi anasema umefundisha vidole vyangu vita. Alianza kufundishwa kwa dubu. Dubu alipokufa mbele kukawa kuna simba. Simba alipokufa mbele kukawa kuna Goliati. Goliati alipokufa Sauli akakaa miaka mingi sana mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alipokufa viliinuka vizazi vinne. Alipigana na vizazi vinne Daudi. Yale mawe manne aliyoyaficha kwenye podo lake yalikuwa yanawakilisha vizazi vinne miaka 40. For 40 years anapigana na vizazi vinne, anavifuta vyote. Suleiman anatawala kwa amani. Mungu akafundishe mikono yako vita. Mtoto wako akaishi kwa amani ambayo hajawahi kutokea. Familia yako ikaishi kwa amani ambayo wewe unaigharamia. Hapo amina lazima ziwe ndogo. Nasema mtoto wako, ndugu zako wakaishi kwa amani ambayo wewe unaigharamia leo. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, kuna watu wanatengenezewa nguvu za maombi, wao watakuwa wanawagusa tu hivi watu wanaanguka, pum, mtu kapona. Lakini kumbe wewe uliilipia. Kila ukiamka anakuja shetani anakufinya. Kuna watu wanajiuliza, mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza, inakuwaje humu chumbani kuna malaika na shetani anaingia? Leo hawezi kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Yes, nilikuwa naomba masaa kwa masaa, nikilala naona dirishani jitu limesimama jeusi. Naambia Mungu, kwenye kona kuna malaika hapa chini na nawaona malaika wapo wanashindwa kareti ama iweje? Nikawalipie chuo cha Mlimani, kuna mwalimu wa kareti pale wa Kingoni, nikalipe pale.
Wajifunze. Hapana, Mungu anasema anaifundisha mikono yako vita. Kuna vitu vyako unanyang'anywa sasa hizi, ungepewa mara moja usingeona thamani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna vitu ni halali yako kabisa, kama vingekuja mara moja usingeona thamani. Mungu anakufundisha thamani. Leo kimechukuliwa, kesho umerudisha. Kuna siku kikirudishwa, kila wakitaka kuchukua wanauona msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 2:13 mpaka 15 tunapoelekea kwenda kuomba.
Wakolosai 2 mstari
13 mpaka 15.
inasema, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuziaibisha hadharani, akiziongoza kwa ushindi wake wa shangwe.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Akizigongomelea wapi? Msalabani. Hati za kukushtaki, roho za kichawi, nguvu za giza, mapepo na mizimu, akiyagongomelea msalabani. Yeye anashuka kwenye mti, alafu anaacha matatizo yote pale. Nguvu ya msalaba ikawe juu yako kwa jina la Yesu. Leo tunakwenda kuomba na hakuna mtu ataondoka hapa na kifungo kwa jina la Yesu. Nasema hakuna mtu ataondoka na doa la shetani. The time of God has come. Bwana Yesu asifiwe. Nasema muda wa Mungu kujitukuza umefika. Mungu hataachilia hayo mapigano milele. Nasema leo umefika mwisho. Sasa hizi utakuwa ukidondoka huko, ibada zinazofuata ni kwa sababu upo katika worship. Unasema nitalala popote humu ndani, hakuna anayeniona. Ukiangalia ni kama hakuna mtu anakuangalia, upo katika vina vya worship. Mimi kila siku nakataa nguvu za giza kusumbua watakatifu. Nasema nguvu za giza hazitakusumbua kwa jina la Yesu, hazitasumbua biashara yako. The sky is the limit in Jesus name. Nasema the sky is the limit in Jesus name. Utapata Mungu alivyovikusudia mpaka atasema hakika umeshiba siku. Kuna kipindi kitafika mpaka utamwambia Mungu nashukuru, maisha yangu yamekuwa ushuhuda. Sasa hizi muda wowote ukinichukua nina amani, nina amani. Nataka sasa nije, nimeshiba siku, nimeacha mfano, nimeona wajukuu, nimeona na watoto wa wajukuu. I am coming home in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Musa alikufa, hakutoboka jicho, hakuzeeka vile watu wanavyozani. Na Biblia inazidisha inasema Musa alikuwa na nguvu wakati anakufa kama kijana wa miaka 40. Wewe unajua kijana wa miaka 40 alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Yakobo miaka 120 kipofu. Mzee Isaka miaka 120 kipofu. Mzee nani mwingine? Esau miaka 127 chali kipofu. Lakini Musa miaka 120 hiyo hiyo ana nguvu za miaka 40. Alafu kuna maneno mtumishi wake Yoshua naye anaongea, anaambia mwenzake, sikia nikwambie Kalebu, hapa nilipo nina miaka 80 lakini ninajisikia kama Musa alivyonituma. Yaani hisia nayosikia ndani yangu saizi ni kama ambavyo Musa alinituma. Musa alimtuma na miaka mingapi? 40. Mtu wa miaka 80 anaongea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakurudishie nguvu kwa jina la Yesu. Nasema nguvu, Mungu akarudishie wazazi nguvu kwa jina la Yesu. Simama tunapokwenda kuomba, viambie vifungo leo ndio mwisho kwa damu ya Yesu. Pale pale wakati unasimama, ambia mateso, ambia shida, ambia uchawi waliotumiwa watu kwamba leo ndio mwisho kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu umemwombea mpaka umechoka, leo tunamtumia damu ya Yesu. Natamka tu the blood of Jesus will wash that person in Jesus name. Ukaoshe fahamu zake. Unaweza ukayatumia maombi kutengua mipango ya ndugu ambayo ni miovu. Unajua kabisa nikienda kanisani fulani anaenda kwenye pombe. Tamka, hautaenda kwenye pombe. Ninakufarakanisha na pombe kwa damu ya Yesu. Na kufarakanisha na pombe kule ulipoenda kwa damu ya Yesu. Unashangaa anarudi nyumbani mapema amenuna. Anasema mimi sipendi haya maombi unayoombaomba. Kwa sababu gani? Maombi yako yana nguvu ndani ya damu ya Yesu. Nasema maombi yako yana nguvu ndani ya damu ya Yesu. Fungua moyo wako.
Taifa la Tanzania kwa imani, kwa mkono wako. Kuna mtu anapewa kitu cha ajabu kwenye mkono. Kuna Mtu amepewa kitu cha ajabu kwenye mkono. Naiona bendera ya Tanzania kwenye mkono wa mtu. Naona mtu ameshika kitu kama ngazi cha dhahabu. Yes! Sweep over, sweep over, sweep over. Damu itembee, damu itembee. Nasikia mawimbi ya damu yanapita. Nasikia mawimbi ya damu yanapita. Nasikia mawimbi ya damu yanapita. Utii, utii, utii. Kariamandali ya shanda ya kusha. Damu ile imemwagwa msalabani. Mbona damu ya Watanzania inaendelea kutoka? Mbona mitaani watu wanauana? Mbona watu wanajipiga risasi za vichwa? Mbona watu wanapigana wanauana? Ninasikia damu inapita katikati ya mtu, inapita kwenye uti wa mgongo. Amepigwa. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita. Ninasikia hiyo damu inapita kama umeme. Ninasikia hiyo damu inapita. Ninaisikia hiyo damu inapita. Hiyo damu inapita, inapita mpaka kwa watoto wetu huko nje. Inatembea damu ya Yesu, inatembea kwenye migongo, inatembea pale shule ulipopeleka. Yes! Yesu Kristo. Haya, hapa niliposimama, kika kaka. Kama umeme, kama umeme, wewe ni mtumishi, unatakiwa kwenda mbali, unatakiwa kwenda mbali, unatakiwa kwenda mbali. Mgongo uliotamka utaumwa, mgongo unaouma, mgongo unaosumbua, overweight inayosumbua, moyo unaosumbua, moyo, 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 moyo. Ninakutamkia moyo popote ulipo, rudi kwenye hali yako. Mafuta yapungue kwenye moyo, mafuta yapungue kwenye moyo. Bado kuna mafuta yanazidi kwenye moyo. Ukitembea unachoka. Yes, kama umeme. Yes, yes, bado.
Muda huu nakuita Kadoshi, Mungu wa Israeli mwenye nguvu. Kuna watu wamefilisiwa uchumi wao, kuna watu wamechukuliwa pesa zao, kuna watu wameondolewa mitaji yao,
lakini damu yako imeingia sasa, naisikia. Ninasikia nguvu zako za ajabu, wala hawataweza kuzizuia. Kuna watu wamewachukulia pesa zao. Ninapoongea sasa, nguvu zako zinashuka,
zinarudisha na hiyo pesa. Kama umeme, kama umeme waliokuchukulia mtaji wako. Kuna mtu amemchukulia mtaji wake kwa nguvu ya giza. Wamesema anafanya sana kazi, akiendelea hivi atatajirika. Wakatuma nguvu ikachukua mtaji wake. Na mimi natuma nguvu ya Roho Mtakatifu kwa kuwa damu ya Yesu ishamwagwa. Natamka kama umeme.
Kwa moto, kwa moto. Pepo unasababisha overweight, pepo unasababisha magoti ya ume, magoti ya ume. Haya, waka, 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 waka. Chemka.
Chemka uwezi.
Haya, waburuza msuli hapo. Kataa uvumilivu dada pale katikati. Moto, moto, moto wa Yesu juu ya kichwa, moto wa Yesu juu ya kichwa, moto wa Yesu juu ya kichwa. Moto, moto utembee ndani. Moto wa Yesu tembee, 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 moto wa Yesu tembee. Tembea, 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 tembea na nguvu zako, tembea na nguvu zako, tembea kwenye hilo tumbo, tembea kwenye hilo tumbo, tembea kwenye hilo kizazi, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa, tembea. Moto, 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 katika, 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 katika vipande vipande, katika jina la Yesu Kristo.
Moto, moto uzidi kwenye hilo tumbo, moto utembee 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 kwenye hilo tumbo, moto tembee, moto tembea, moto tembea, moto wa Yesu tembea, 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 tembea kwa jina la Yesu Kristo. Moto kwenye haya matumbo. Yes. Wewe unayekamata vipawa vya watu, wewe unayekamata vipawa, nyota kubwa, nyota za manabii wakubwa, nyota za mitume wakubwa, nyota za matajiri.
Kubwa. Haya, ninatuma damu ya Yesu mpaka kwenye hiyo nyota. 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 Ninatuma damu ya Yesu mpaka kwenye hiyo nyota mpaka mwisho wa kanisa kule. Ninatuma damu ya Yesu mpaka kwenye hiyo nyota. Ninatuma damu ya Yesu kwenye hiyo nyota pale. Ninatuma damu ya Yesu. Shika mtu vizuri. Ikala baba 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 baba. Yes, moto, moto, moto tembee, moto tembee, moto tembee, moto tembee, moto tembee, moto tembee, moto tembee kwenye hiyo tumbo. Achia mguu uweze. Achia huyu mtu ni mkubwa umweze. Toka. Usichoke mtu wa Mungu, endelea kuomba pale pale ulipo. Usichoke, ite hiyo damu, iambie iende huku na huku. Kweli mtu wa Mungu, omba. Yesu, ninaituma damu yako kwa huyu dada. Hilo joka la familia lililomsonga, hilo joka linalotaka naye akawe mganga, linalotaka likamkamate na yeye, lipate mrithi, likakamata macho yake, akawa aoni kabisa. Ninatuma moto kwenye hilo joka, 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 ninatuma moto kwenye hilo joka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa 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 jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, juu ya hizo madhabahu la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Moto wa Yesu,
Asante.
Roho ya mauti, roho ya mauti na kuita, roho ya mauti waka moto, roho ya mauti waka moto, roho ya mauti waka moto, roho ya mauti washa, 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 washa moto, washa moto. Damu ya Yesu itembee, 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 damu ya Yesu itembee. Aya, damu ya Yesu itembee. The word of God. I connect you with the word of God. I connect you with the word of God. Mtu ashikwe vizuri. Rika shaka mandere bosika. Rika.
Kila mwenye shuhuda tunamkaribisha. Last week nilitoa maelekezo kama una shuhuda uende kwa viongozi ambao wanataka kuandika majina yenu, lakini nimepata taarifa kwamba hakuna aliandika jina, ila naamini zipo shuhuda.
Shukuru Mungu kwa wiki yote. Ilikuwa ni wiki ngumu sana kwangu. Tangu ulipotangazwa mfungo wa siku 3 haukuwa mwepesi, ulikuwa mgumu sana. Nilipitia changamoto kubwa sana, lakini namshukuru Mungu nimeweza kuvuka. Kuna roho ya mauti ilikuwa inanisumbua. Yaani roho ilikuwa inanituma ni kufa, kujiua au yaani kitu kidogo nasikia yani naacha, kwa sababu nilinuia kufunga zile siku 3, lakini kila napoamka nakutana na jaribu zito ambalo naona siwezi tena kuendelea. Mpaka kuna siku nyumbani nilikuwa naona kabisa niende kama baharini hivi nikachukue sumu nikanywa, lakini namshukuru Mungu nikapata wazo nikaja kushinda hapa kanisani. Nilipokuja hapa kanisani mpaka usiku, na niliondoka hata nyumbani sikuaga, hata mume wangu sikumuaga, kwa sababu siku ya jana yake ya kumaliza mkesha, nimetoka hapa mkesha, nimenuia kuja vizuri, nimekuja, lakini nimerudi tu nyumbani ile usiku, hali tena ikaharibika. Yeye tena mume akawa ndo makwazo. Kwa hiyo kesho yake nikawa nimempikia hapo, ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Jinsi maji unapokuwa na hapo umetoka kwenye mkesha, unajua na nguvu na naisherehekea kwa ushindi, alafu inageuka yani inaharibika kabisa. Lakini namshukuru Mungu nikaja hapa kanisani, yaani kila ninapotembea natamani kama kufa, lakini nikaja hapa kanisani kwa kweli nikapata nguvu sana sana, na namshukuru Mungu kwa kweli.
Nilikuwa na vita, yani nakaa kukesha hapa kwenyewe, yani nilikuwa na vita, naona nyoka kabisa ananifuata meno kali. Lakini kulikuwa kuna nguvu pia nyingine inanishindia. Naona ni kama nguvu ya Mungu inanifuata. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu Sarafina. Amekuwa akinitia sana nguvu. Na alikuwa anasema siendi tena kanisani, hivi vita vimekuwa vikali. Na yeye mwenyewe alishuhudia, niko naye nyumbani. Kwa sababu ni mtoto kabisa wa wifi yangu kabisa. Yuko nyumbani, ugomvi ukazuka na yeye akiwepo. Kulikuwa kuna pesa ya mtoto ya ada, nikaichukua ile nikamtupa yeye na mume wangu usoni. Yaani kwa hasira tu, kwa kitu kidogo tu. Kwa tangia hapo nikasema mimi sisali wala nini, lakini usiku nimelala, yani nimepata nguvu ya ajabu. Na mtumishi aliposema kuamka saa 9 ilikuwa ngumu, lakini nimeshangaa nimepata nguvu kuomba, yani hata vingine hata sivielewi. Naona yani na nguvu za ajabu sana, yani zinanijia mwilini mwangu kila nikikaa. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mwanangu huyu. Nimemlea mwenyewe toka kadogodogo. Hatimaye sasa hivi yeye kanileta nilelewe hapa. Namshukuru Mungu.
Haleluya. Tumchapie Bwana makofi sana sana. Mungu akubariki mama mdogo Sarafina, Mungu akubariki. Karibu.
Kwa majina naitwa Michael Ngwila, naishi maeneo ya Kinondoni. Nilianza kuja hapa ilikuwa mwezi wa, kama nakumbuka, miezi 5 iliyopita. Nikaanza kusali hapa, nilikuwa nakuja kila ibada ikiwepo Jumatano na Ijumaa nilikuwa nakuja. Baada ya hapa mchungaji aliniombea, aliniambia kwamba vitu ambavyo haupati utakuwa unapata, kazi utaipata, nimekupa tu wiki moja. Na kwa kweli Mungu akanijibu, nimepata kweli kazi. Na aliniambia kwamba kazi utakayopata wewe mwenyewe utashangaa kwamba hii kazi niliyopata sijawahi kupata, na ni kweli. Na hicho anachonifanyia bosi mpaka sasa hivi, yani ni jambo la kumshukuru sana Mungu, sababu naona vitu vikubwa sana ambavyo sijawahi kuona tangu nilipoanza kufanya kazi. Na ikatokea hapo ghafla tu nikashangaa kwamba yani siku ya Jumapili nimepanga kwamba niende kanisani, nashangaa yani nakuwa mvivu sana, yani kanisani huku siji. Sasa nikashangaa kilichozuia nini? Basi nilikuwa nakaa ndani na mke wangu nasali, najaribu kusali pale nyumbani. Ikifika tena siku ambayo nataka nije huko kanisani pia, yani nafanya kama uvivu. Mpaka mchungaji aliingia kwenye inbox akaniambia, mbona huji sasa hivi kanisani? Nikamwambia mchungaji, yani ninapopanga siku kwamba nataka niende kanisani, nashangaa uvivu unafanyaje? Unakuja. Sijui kwamba kinachofanyika ni nini. Basi kwa juzi kati hapa nilituma message kwenye WhatsApp kwenye group la yadah kwamba kuna mtu ambaye anataka nije nimpeleke hapo naye aje apone. Akaniambia nimekupokea, njoo. Basi kutoka pale ndo nikaona nimepata nguvu na yule mtu niliyokuja naye, nikaja hapa pia. Kabla sijaja ile siku nimepanga kwamba kesho naenda kanisani. Yaani usiku wake, yani nilikuwa kazini, yani sikulala kabisa. Yaani usiku wakaja watu wawili wakaanza kunifinya. Sasa hivi wakaanza kunifinya, wale watu wawili walikaa hapa, alibeba kisu hivi kama vile anataka kunikata hivi. Basi nikapambana nao ule usiku, nilipopambana nao nikaamka, nikaanza kusali mpaka asubuhi. Nilipoanza kusali mpaka asubuhi ukasha, basi ndo nikampigia simu yule mwenzangu aliyosema nimpeleke huku. Ukafika ule muda wa saa 10 nikaja hapa mpaka tukaombewa pia. Yaani kutoka hapo nashukuru sana Mungu kwa mambo ambayo ninayoyaona kutokea hapa yadah. Asante.
Mungu akubariki dada. Kusikiliza kupitia channel yetu ya YouTube na wanaotazama. Unawashauri nini wanaokutazama hapa live na wanaokutazama kupitia channel yetu ya YouTube?
Na
Unawashauri nini?
anawashauri ambao wanaonisikiliza kupitia channel hii ya yadah kwamba natakiwa tuje kanisani tuwe tunasali kwa sababu Mungu yupo, na wakaribisha pia kwenye kanisa hili la yadah, yaani wazidi kuomba.
Alikuwa ananialika Poshi nije kwenye huduma. Nilikuwa napitia changamoto, watoto wangu wanaumwa.